Amma safinatu fakanat limasakin yamaluna fi lbahri faaradtu an aibaha. Musa amwambia Khidri, hili jahazi ambalo mimi nimelitoboa lilikuwa ya watu maskini, vijana maskini ambao nilitaka kutia aibu ili lisichukuliwe. Faaradtu an aibaha wa kana waraahum malikun ya'khudhu kulla safinatin ghasba. Kuna mfalme ambao anachukua majahazi ya watu. Kama leo vilikuwa kuna viongozi ambao wanachukua mali za watu kinguvu, wanachukua ardhi za watu kinguvu, kwa sababu yeye ni kiongozi wa aina fulani na fulani. Na ndio ikawa Musa apata elimu hapa. Fa aradtu an aibaha wa kana waraahum malikun ya'khudhu kulla safinatin ghasba. Wa amma alghulamu, Musa mwambia, Musa ambiwa na ule mtoto, fakana abawahu mu'minain, wazazi wake wawili walikuwa Waislamu, walikuwa ni waumini. Fakhashina an yurhiqahuma tughyana wa kufra, tukaogopa Musa kwa yani Khidri kwa amri ya Mwenyezi Mungu anasema fakhashina, nikaogopa an yurhiqahuma, hawa vijana huyu kijana ambaye Musa alimuua, ambaye Khidri alimuua, asije akawatenda akawapelekea akapelekea yeye wale wazazi wake wakawa makafiri. Na ni wangapi wazazi ambao leo wana maasi Mwenyezi Mungu kwa sababu watoto wao? Na hii ni hatari sana. Mtoto yani kwa sababu pengine mtoto ni mtoto ambaye amepata kazi, mtoto ambaye ana mali, mtoto ambaye anailisha katika nyumba pale, mama baba wakawa wana uoga na watoto wao, mama baba wakawa wanamwata mtoto anafanya atakavyo yeye, mama baba wakawa hawana amri ya wale watoto, bali sengine ya watoto kukosa adabu kwa sababu ya kujua wao wana mali huwatukana wazee wao. Na ndio elimu ambayo yani mambo kama haya ili yasitokee na kuwapelekea wazazi wawe makafiri. Musa alayhi salatu wasalam akaambiwa na Khidr, fa aradna an yubdalahuma rabbuhuma khairan minhu zakatan wa aqraba ruhma. Wa amma alghulamu fakana abawahu mu'minain fakhashina an yurhiqahuma tughyana wa kufra fa aradna an yubdalahuma khairan minhu zakatan wa aqraba ruhma. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa hikma zake kumpa Khidr alayhi salatu wassalam, akataka kwamba wale watoto, ule mtoto aangamie, na Mwenyezi Mungu awape yani watoto wale wazee wapae mtoto mwingine. Na ndio utaona kwamba Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam hakubakia nyuma katika jambo kama hili. Mtume wetu alayhi salatu wassalam kana yasalu rabbahu aziyadata min alilm, alikuwa anamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala apate ujuzi, apate ziada ya ilmu. Mwenyezi Mungu akamwambia mtume wake aseme waqul rabbi zidni ilma. Na hakuna aya yote ambayo yani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amwambia mtume aombe ziada isipokuwa nini? Isipokuwa ni ilmu. Na ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa miongoni mwa dua akiomba akisema yani wazidni ilma, nizidishie ilmu ambayo yenye manufaa. Imamu Tirmidhi alayhi salatu wassalam, angalia, kwa sababu ya ile elimu ni jambo kubwa, na hata Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye ambaye yeye amemwomba Mwenyezi Mungu ampe elimu, Mtume sallallahu alaihi wasallam afadhilisha yani ile elimu na elimu alionao yeye. Akisema Mtume sallallahu alaihi wasallam, fadlul alim ala alabid ka fadli ala adnakum. Yeye ni mtume na awatukuza wenye, kwa sababu ana elimu na anawatukuza wenye elimu. Akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, fadlul alim, yani ubora wa elimu ya ule mwenye chuoni mwenye elimu, ala alabid, na ule ambaye anayaabudu tu hana elimu, Kafadhli ala adnakum, kama mimi ni kama ubora wangu kwenu nyinyi. Mtume sallallahu alaihi wasallam afdalul khalq, afdalul khalq itlaqan, ilman wa jihadan wa tablighan, ni bora kwa kila jambo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, inna Allaha wa malaikatahu wa ahlus samawati wal ardi hatta an-namla fi juhriha wal hut fi al-bahri la yusalluna ala muallimi an-nas al-khair.
Asema Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba yeye ubora wa mwenye kusoma na ule ambaye hajasoma anafanya ibada ni kama ubora wake yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa ala adnakum, kwa nyinyi ambao yani raia yale nyinyi ambao mmuamini. Kisha akasema inna Allaha wa malaikatahu, Allah subhanahu wa ta'ala na malaika zake, wa ahlu samawati wal ardi, na watu walioko mbinguni, malaika watukufu watukufu, wal ardi, na watu walioko mbinguni, hata namla, mpaka mdudu sisimizi, mpaka chungu tungu ambaye yuko katika ardhi hii, fi juhriha, katika sehemu yake ya kishimo chake anachokaa, walhutu fil bahri, na mpaka samaki walioko baharini, mapapa na wengineo, yusalluna ala muallimi nnas alkhair. Hawa watu malaika na walioko mbinguni na walioko ardhini na mdudu tungu ni mdogo sana na masamaki walioko baharini, wanawaombea Mungu ala muallimi nnas alkhair, kwa wale ambao wanaofundisha watu khairi, wale ambao japokuwa leo wanadharauliwa, hawana qima katika mujtamaa za Kiislamu, illa baadhi ya hukumat islamia, wengine ndio hukuma nyingine zinawatukuza au miji mingine zinawatukuza walimu wanaosomesha watu khairi na wale ambao wanaotangaza dini. Lakini katika mujtamaa zetu nyingi mwalimu anaonekana ni mtu ambaye hana maana. Lakini nakwambia wewe mwalimu wa madrasa, nakwambia wewe unatangaza dini, wewe ni mtu mtukufu sana mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kiasi ya kwamba mtume wako sallallahu alaihi wasallam akwambia wewe Mwenyezi Mungu akombea Mungu, malaika akombea Mungu, namla chungu chungu akombea Mungu, walioko ardhini wa kila aina wakombea Mungu, viumbe vya baharini vakombea Mungu. Kuwa na thabati katika kusoma au katika kutangaza dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu ni jambo ambalo ni kubwa sana mbele ya Allah Jalla wa Ala, ni jambo ambalo linatakaniwa sana mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wala usife moyo, wala usife moyo katika jambo, bali ukiwa una watoto somesha watoto wako dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Isipokuwa mtoto mwenyewe akawa shaka mkubwa hataki mwenyewe, lakini mpe mawaidha, mwambie na umfahamishe yale ambayo wewe unayotaka. Sisi yani walimu huambia watoto wao, lakini mtoto mwenyewe hawataki, au ni kwamba wanakuwa ni wavivu, na hii ni jambo ambalo yani halipendezi. Lazima tulisimamie katika njia ambayo ni yoyote, ili watu kwa jumla waijue dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio mwenye kusema kwenye elimu alisema, arani ansa ma taallamtu fil ikbar, kusoma ni udogoni, kusoma ni udogoni, walastu binasi ma taallamtu fi sighar. Unapomsomesha mtoto wako dini hatoisahau. Anapojua katika yale ambayo anayosoma, na huku ni mdogo, miaka 7, swala na mengineyo, alaqali ajue kwamba yeye amejua wajibu wake, basi hatosahau. Arani ansa ma taallamtu fil kibar walastu binasi ma taallamtu fi sighar. Asema mwenye kusema najikuta mimi nasahau katika yale ambayo niliyosoma, na huku ni mtu mzima. Je, wewe hukusoma na ni mtu mzima, watoka huko waje kutangaza dini na hukusoma? Aliyosoma kwa utu uzima husahau, kwa sababu wakati wa kusoma ni wakati mtu anakuwa ni mdogo. Akasema walastu binasi ma taallamtu fi sighar, wala si mwenye kusahau mimi yale ambayo niliyoyasoma na huku ni mdogo. Akasema mwenye kusema wama ilmu illa bililmi fi siba wama lhilmu illa bitahallumi fi lkibar. Elimu ni ile ambayo uliosomeshwa, uliosoma. Hakuna elimu ya kurithi, hakuna elimu ambayo utarithi. Elimu husomwa, si mali ndio utarithi. Mali ndio umeambiwa Umeambiwa urithi na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akaleta njia, akaleta kiwango cha kurithi mali, si cha kurithi elimu. Elimu unasoma, unakaa kwa walimu na wale ambao waliosomesha. Wala tunavyosema kwamba usiwe utachukua mafkhara, kujinaki na kujidai kwa elimu ya babako au elimu ya ami yako au elimu ya watu wako au sisi wenye elimu familia yako. Soma kama alivyosoma babako, fanya kama alivyofanya mamako. Haya ndiyo ambayo yanatakana. Wamal ilmu illa bitaallumi fi siba, haikuwa ni elimu au hutopata elimu isipokuwa uisoma elimu hiyo wakati wewe ni mtoto. Wamal hilmu illa bitahallumi fil kibar, na hakuna upole isipokuwa ni vile utakavyofanya wewe ni mpole katika utu uzima. Mmoja katika wenye hikma ambao walikuwa ni katika jahilia, tena walikuwa wenye hikma, wenye upole sana sana. Aulizwa mmoja katika jahilia, aulizwa ma balagha fi hilmika ya fulani, upole wako ulifikia kiasi gani? Bwana akasema, mimi mtoto wangu mwenyewe alimuua ndugu yake. Asema alipomuua ndugu yake, alipokuja kwamba mimi nimemuua ndugu yangu, mimi sikufanya lolote, sikukaripia yule mtoto wangu, wala sikumwambia lolote. Kitu ambapo nilimwambia nilikaa pale pale, sikukasirika, kwa sababu wazee watakao wapole wengine, wala hakukasirika kwa ule upole alionao, lakini alimkataza tu, akamwambia basi, madamu umeshafanya hayo na jambo ambalo lina makosa, idhhab wawari akhik, fanya yani nenda na ufanye maandalizi ya kumzika ndugu yako. Na baba alikwenda kumzika, na ndio kaona huu ni muntaha, ni katika upole sana sana ambao aliyafanya huyu bwana ambaye aliulizwa. Walau falaka, asema wamal hilmu illa bitaallumi fil kibari, na haikuwa elimu isipokuwa yani ni upole ambao wataka ufanye wewe katika jambo, katika uzeeni wako, ndivyo ambavyo inalotakikaniwa. Na yule ambaye aliyosoma katika udogoni, yale ambayo aliyosoma hayawezi kusahau, hawezi kusahau. Asema na elimu katika udogo ambayo inatakaniwa inakuwa ni elimu kama kanakshi ala alhajar. Elimu katika udogo, elimu katika udogo ni kama nakshi, ni kama kuchonga jiwe. Unapochonga jiwe haliondoki ile nakshi yake. Ukifungua katika ile kuchonga jiwe utajua kwamba elimu iko pale pale. Wamal maru ila ithnaini aqlu mantiqu, na mwanadamu anaangalia vitu viwili, akili yake na mazungumzo yake ambayo yana elimu. Inshallah tutakuja kuzungumza tena tabia ambazo hizi za mitume ambazo nataka sisi tujipange nazo, na wao mwenye elimu na sisi tusome kama wao. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.